Kutokana na msako mkubwa uliofanywa na jeshi la polisi mkoani Lindi kwa muda wa wiki moja, jeshi limefanikiwa kukamata pikipiki 9 zilizoibwa na wahalifu kwenye msako huo.
Madereva bodaboda wote, moja, wawe na ushirikiano, wasikubali kukodishwa na mtu ambaye hawamjui, na kama kuna mtu atakuja ambaye hamjui, hakikishe kwamba moja, anapiga simu yake kwenye simu ya huyo anayemkodisha ipigwe kwenye simu yake ili aache walau tracing. Lakini vile vile wajulishe wenzake kwamba mimi naondoka naenda sehemu fulani, ili wajaribu kummaki yule mtu ambaye anamkodisha. Kwa ujumla, wasikubali kukodishwa na mtu ambaye asimjui au asiyemjua, na kama wakikodishwa hakikishe kwamba wanachukua tahadhari za kutosha. Tunatoa wito kwa wananchi wote wa mkoa wa Lindi kutojihusisha kabisa na uhalifu, na kwa wale wahalifu wote ambao hasa wao wa makosa ya wizi wa pikipiki, jeshi la polisi mkoa wa Lindi litachukua hatua kali sana. Watafute sehemu ya kwenda, na hapa tuna nchi jirani, kama wanaona hapa pawafai waende nchi jirani, kwa maana hata kwenye mikoa ambayo tunakaribiana nayo tutafanya msako, tutawafuata. Kama watakuwa wamekimbia wameenda mikoa jirani, tutawafuata huko huko.
Aidha, jeshi limefanikiwa kudhibiti mzigo wa bangi kilo 44 na gramu 100, mzigo uliolengwa kusafirishwa kutoka wilayani Nachingwea hadi mkoani Dar es Salaam.
Na hii bangi ilikuwa inasafirishwa kutoka Nachingwea kwenda Dar es Salaam. Kwa hiyo tumeintercept hapo katikati, tumeikamata hapo katikati wakati inaenda kupakiwa kwenye basi. Kwa wasafirishaji wote wanapopewa hii mizigo au wanapopakiwa hii mizigo, wajitahidi kujaribu kudhibitisha ni aina gani ya mizigo wanayobeba. Kwa namna yote msafirishaji anayebeba bangi na madawa ya aina yote anakuwa kama anasaidia naye uhalifu. Kwa hiyo watusaidie kuweza kutupa taarifa pale wanapoona kwamba kuna madawa yanasafirishwa au kuna bangi hiyo inapakiwa, watujulishe.
Kwenye msako huo, jeshi limefanikiwa kuwakamata watuhumiwa 10 waliohusika na wizi wa pikipiki, uvunjaji wa nyumba pamoja na usafirishaji wa dawa za kulevya aina ya bangi, huku upande mwingine wakikamata TV moja ya kisasa na simu 13. Kutoka Lindi, Humphrey Mori.